Nimefanyia operation tarehe 22, nimeruhusiwa siku ya Alhamisi na nimefanyia operation kubwa kuanzia mwanzo wa tumbo mpaka mwisho wa tumbo. Ninarudi nyumbani siku ya Jumamosi iliyofuata. Kulikuwa na mtandao naamini uliundwa purposely kwa ajili yangu ambao naitwa kada wa NCCR Mageuzi. Siku ya Jumamosi na siku zingine zilizofuata nilitukanwa matusi yote hapa duniani na mwenyekiti na wakuu wengine wa NCCR Mageuzi wamo kwenye ile group, lakini walikuwa wanaona raha kwa mimi mwanamke kudhalilishwa. Nilivuliwa nguo na vijana wa NCCR Mageuzi ambao mimi nasema ni kikundi cha mwenyekiti na watu wake. Walinivua nguo, walinitukana matusi yote. Na hiyo ikawa, yani hali ilikuwa mbaya kwangu, ikapelekea mpaka mshono ukapasuka nusu. Nataka niwaoneshe wanahabari maumivu niliyopitia, mshono wangu ulivyovunjika, ulivyopasuka, samani, ulikuwa hivi. Lakini sijawahi kuona baadhi hata ya viongozi wakija kuniona wa grupu lake na kuninani na kusema Martha, hiki ulichopitia sio. Na hii issue ya mimi kufika mpaka hapa nilipofika, nilimuhusisha kila kiongozi mkuu wa NCCR Mageuzi.